Je, Zarina Hassan ameanza kumchokoza Hamisa Mobetto na Rick Ross wake katika caption ambayo ameiandika siku ya jana kwenye Instagram page yake. Of course hili ni swali ambalo mashabiki wengi sana ama watu wengi sana waliopitia kwenye ile post ya Zarina Hassan pale pande za Instagram page yake wanajiuliza sana na kutaka kufahamu imekuwaje Zari ameandika vitu hivi.
Touch of Star.
And of course kama unavyofahamu kwamba Hamisa Mobetto amezua gumzo sana mara tu baada ya kuonekana na Rick Ross siku za hivi karibuni kule pande za Dubai. Japokuwa alivyorudi amezungumza yake kwa upande wake na ametoa zile fikra ama dhana potofu ambazo watu wamekuwa wakizihisi juu yake pamoja na Rick Ross, huku akikiri na kudai kwamba, huku akikanusha na kusema kwamba yule si mtu wake, na kama angekuwa ni mtu wake basi na au atakuwa ni mtu wake basi tutajua, ila ni familia wanafanya kazi pamoja na kadhalika. Sasa Zarina Hassan bana amekuwa kimya kuhusiana na hao, unajua si mtu ambaye hivyo, yani siku hizi amekuwa ni mtu mpole mpole, lakini sometimes akiamuaga kushusha mapovu yake ama vichambo kupitia caption huwa anafanya ama comment. Sasa katika harakati tu za kupromote bidhaa ambazo yeye kama brand ambassador kupitia Instagram page yake, unafahamu Zari ni brand ambassador wa makampuni mengi mengi ikiwemo hiyo Cleansoft ambayo ni sabuni, lakini kuna masoft care na kadhalika. Lakini sasa hapa amepromote hii sabuni ya Cleansoft hii, ameipromote na caption aliyoandika ni Kiswahili kilichonyooka vizuri kabisa. Yaani ukisoma unaweza ukasema jamani, Zari ameandikiwa. Na watu wengi kwenye comment pia wamesema hivyo. Mara nyingi sana Zari akiandika kwa caption ya Kiswahili watu huwa wanahisi kwamba ameandikiwa kwa sababu si mjuzi wa Kiswahili. Hata tu kuongea unajua unamuona kabisa anapata shida kwenye kuandika, inakuwaje anaweza kukiandika hivi vizuri kabisa, ila huwa inatokea kwa sababu hata Kiingereza utamkuta kuna mtu anaweza kuongea lakini kuandika ila jamani kweli uweze kuongea alafu kuandika iwe shida. Lakini okay, hata kwenye viruga vingine hivi, kwa mfano mtu anaweza akawa Mchaga, Mpare, Mnyakyusa nini, anaweza akawa ni mzuri sana kwenye kusikia ila kwenye kuongea mzito, na akawa mzuri zaidi kwenye kukiandika, kwamba mtu anachati na mwenzie kilugha anaandika, lakini kuongea kwa kile anachokiandika kukiweka kwenye matamshi inakuwaga ni ngumu. Mambo kama hayo huwa yanatokea. Lakini kwa Zari kwenye kuongea Kiswahili ni ngumu, ila tu kwenye kuandika kwake inakuwa yani hapati shida kama kwenye kuongea. Huenda iko hivyo, na ndio maana huwa anashareaga sometimes posti za Kiswahili.
Touch of Star.
Sasa katika hii posti yake, katika harakati za kupromote hiyo sabuni ya Cleansoft yeye kama ambassador, aliandika he he he, haya pisi kali wote njoni hapa tuyajenge, na maanisha pisi kali wa kidimbwi na wa kwa mama Kibonge, yaani wote. Si mnajua sabuni ya unga ni moja tu mjini, nayo ni Cleansoft yenye inanukia marashi ya Dubai, povu kama lote kwa bei nafuu. Hehe, sambaza upendo, ishi kista na Cleansoft, Cleansoft for everybody. Akatagi pale ile Cats Tanzania.
Touch of Star.
Huyo ni Zari jamani, na huo ujumbe ambao nimeusoma kwa Kiswahili ni kutoka kwenye page yake. Huwezi kuamini kama Zari yuko South Africa lakini anafahamu kuhusu kidimbwi. Yuko South Africa lakini habari za Mama Kibonge. Hapa kwenye Mama Kibonge sasa hapa kwenye kidimbwi huko watu wameacha. Ngoja kwanza tuachane na kidimbwi, lakini hapa kwenye Mama Kibonge unafahamu Hamisa Mobetto nowadays amebatizwa, watu wanamuita kama Mama Kibonge. Sababu watu wanasema da jamani, wanaume mbo tafuteni pesa, hizo six pack sijui nini na nini, kufanya nini sijui madadi sijui kufanya nini ili muepukane na vitambi na wenye mauzembe na mwili. Acheni kabisa haya mambo, tafuteni pesa. Hebu muoneni Rick Ross. Kuna picha zake nyingine ambazo zilikuwa zinasambaa mwili wake ulivyo, lakini ukilinganisha na pesa ambazo anazimiliki. Watu wanasema mwenzangu anatafuta six pack, wenzako hivyo wameridhika na miili yao, lakini zaidi wanachokitafuta ni pesa, na wana mapesa kweli kweli. Mpaka wengine wanasema da, kama ndo Hamisa Mobetto kweli ameamua kutuwakilisha Tanzania kwa staili hii, basi endelee tu kutuwakilisha salama, nampa go ahead zote mama, umewini. Yani the way alivyo Hamisa Mobetto, na watu hawakudhania kama anaweza kudate na mtu kama nani, Rick Ross. Unafahamu mara nyingi sana hizi pisi kali kali ama watu ambao hivyo wanapenda kudate ama kuingia kwenye mahusiano na watu ambao hata wakisimama wakifanya nini wanaendana, kuna ile kumechi. Watu huwa wanaangalia vitu hivyo pia katika mahusiano. Kumbe unaweza kudondokea popote, mapenzi ni popote, sio lazima umechi. Ila Kama Mwenyezi Mungu amekupa kumatch naye basi it's okay. Lakini Hamisa Mobetto pia limekuwa kishangazo, na maana watu wengine wakasema da, kweli inaweza ikawa ni kazi. Kwa jinsi Hamisa Mobetto alivyo, anaweza akawa kwenye mahusiano na mtu mwenye mwili kama ule na kadhalika. Lakini tunasema wengine wanasema hapana, hajaangalia mwili pale, ni connection na money ndo kitu ambacho kimemfanya awepo pale. Sasa huku kwenye caption yake huyu amemuita Mama Kibonge, na ni miongoni mwa jina ambalo watu wamekuwa wakimtania sana Hamisa Mobetto sasa hivi, Mama Kibonge bana, Mama Riki. Kwa hiyo Kibonge ni yule Rick Ross. Kwa hiyo hapa alikuwa Zari anawakaribisha wale piskali wote waje wayajenge ama tuyajenge kuhusiana na mchongo mzima wa kutumia Clisoft. Anamaanisha pisikali wa kidimbwi na Mama Kibonge. Sasa hapa kwenye Mama Kibonge ndo watu wengi sana kwenye comment wakasema, ah, Zari umeanza sasa kumchokoza Hamisa Mobetto wewe. Hiyo Mama Kibonge umeitoa wapi? Upo huku na unajua mambo yote ya huku. Haya, na hiyo kidimbwi kondo hivyo anakuambia Clisoft ndo sabuni ya mjini. Hivyo na Kiswahili kimenyooka hapa povu kama lote. Na kuna hii nyingine ambayo watu pia wameizungumzia kwamba kuna hii hapa anasema si unajua sabuni ya unga ni moja tu mjini, nayo ni Clisoft yenye inanukia marashi ya Dubai. Jamani, jamani, jamani. Hapa kwenye Dubai pia watu wamehisi kwamba ni dongo pia ama ni kijembe, kwa maana ya kwamba unafahamu Dubai siku hizi imetrend sana. Hamisa Mobetto na Rick Ross walionekana kule. Kwa hiyo hii kusema kitu kimetokea Dubai nini, watu lazima tu wataanza oh, Dubai, Dubai, wataanza kuunganisha matukio na hivyo, yani marashi ya Dubai. Jamani, watu wametokea kuipenda tu Dubai. Kwa kwenye comment hapa watu wanasema jamani, jamani, wewe Zari wewe umeanza lini haya mambo ya uchokozi wewe, si mlokole wewe. Huyu hapa alicomment akasema Mati leo kaongea Kiswahili da, much love queen the Z all the way from hapa ameweka bendera sijui ya wapi. Huyu hapa anasema yani Zari wewe ni mchokozi, nimecheka mpaka nimelia. Mama Chibonge yenye marashi ya Dubai. Yani amekombaini yale maneno ambayo amehisi kama yana direct kwenda kwa Hamisa Mobetto. Mwingine akacomment akasema nimependa Dubai Mama T, una mafumbo ya kishari sana. Love you Zarina. Huyu hapa anasema wewe tena hadi kwa Mama Bonge. Huyu hapa anasema yenye marashi ya Dubai Mama T. Huyu hapa anasema Mama T Kiswahili kimenyooka. Mwingine akasema nimependa Dubai Mama T, una mafumbo ya kishari sana. Love you Zarina. Mwingine hapa akasema kwamba Mama T Kiswahili kimenyooka. Huyu hapa anasema kwamba Kiswahili si mdomo changu. Honestly, I didn't understand a single word right there. Huyu hapa anasema Zarina moja tu da. Huyu hapa anasema kama wewe Mama Kibonge, kama mimi gonga like hapa twende sawa. Clisoft forever. Mwingine akasema kwamba Zari the Boss ni shikamoo, yani umeupiga mwingi, haters gonna say unajipendekeza. Anyways, napenda how you brand yourself Clisoft. Huyu anasema umeandikiwa, wanasema in right sio yako kabisa. Kuna watu hawaamini kabisa pale Zari atakapoandika Kiswahili huwa hawaamini, wanasemaga kama ameandikiwa. Huyu hapa anasema you have made my day, caption na namaanisha pisikali wa kidimbwi na wa kwa Mama Kibonge, yaani wote marashi ya Dubai. Hapa chacha habari ndo hiyo, ishiki sana Clisoft. Haya, huyu hapa anasema kwamba mwingine alicomment akasema Mama T, Mama Kibonge umemjua lini? Anauliza huyu Mama T wewe. Mama Kibonge wewe umemjua lini? Huyu hapa anasema mwandiko wa Chibo kabisa huo. Huyu hapa anasema mbona Dubai? Mwingine akacheka akasema povu kama lote, Clisoft sambaza upendo, marashi ya Dubai pambe. Mama T unaniua. Huyu hapa anasema kwamba wa Mama Kibonge tumeshafika, mzigo tayari tushachukua, na mvua hizi ni mwendo wa kutelezesha nguo kwa povu pambe. Huyu hapa anasema Kibonge shishi wifi yako. Mwingine akasema marashi ya Dubai jameni. Wanasema kwamba Christopher for everybody, everybody. Mwingine akasema kabisa. Wanasema njoo hapa pisikali ya kidimbwi. Mwingine akasema Mama T, kumbe unamjua Mama Kibonge. Mwingine akaja hapa akacomment akasema tuanzie hapo hapo kwenye marashi ya Dubai. Comment ni nyingi. Wanasema kwa Mama Kibonge ni wapi Zari? Huyu hapa anasema unajua kwa Mama Kibonge unanikosha sana leo, acha nikanunue Clisoft. Oh.
Mwingine hapa alikuja akasema Mati, aha, kiboko vile wengine wanafanya mazoezi ya kuongea kimombo kama vile wanaviva, we Kiswahili chetu. Mwingine akasema eti sabuni iko na marashi kama ya Dubai ila Mama T bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wamefurahishwa na hii comment, I mean na hii caption, huku wengine wakiuliza kwamba wewe Mama Kibonge umemjuaje? Mama Kibonge, Mama Rick Ross. Ina maana huu ni ujumbe kwenda kwa Hamisa Mobetto. Je, ni kidongo hiki kwamba naye anamuita Hamisa Mobetto mama hivyo yani ama ni vipi? Lakini kwenye caption yake hapa ni katika harakati za kuwakaribisha watu waende wakanunua hiyo Clearsoft, watu wote, si wa kwa Mama Kibonge, si wa Kidimbwi, yani tuseme wapiskali wote wa Kidimbwi na kwa Mama Kibonge, yani anamaanisha kwamba ile ni kweli piskali, ila ndio hivyo ni Mama Kibonge kwa sasa hivi. Sio kitu iko. Na wewe mtazamo wako ni upi? Ni picha gani imekujia mara tu baada ya hii caption ya Kiswahili ambayo ameiandika Zari katika harakati zake za kupromoti hiyo sabuni ya Clearsoft ikiwa kama brand ambassador? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.